Hello, mambo vipi? Mdau wangu wa nguvu kabisa popote pale ulipo, mpenzi msikilizaji na shabiki wa Mtungi Simulizi. Hai, naamini popote pale ulipo ni mzima na Mtungi Simulizi tumerejea kivingine kabisa, tumerejea upya. Hii ni mara baada ya kupata changamoto ambayo ilikuwa nje ya uwezo wangu. Nachokuombeni, nachokuomba wewe popote pale ulipo ni sapoti yako tu iwe kubwa jamani, ili niweze kuwa na nguvu ya kukuletea kile ambacho ni kizuri, nguvu ya kuwaletea mashabiki zangu wa nguvu kabisa, simulizi ambazo ni tamtam na simulizi nzuri nzuri. Lakini pasina kusahau msimuliaji wako wa siku hii ya leo na wa siku zote, jina langu ni Trishi, ama unaweza kuniita binti mwenye sauti ya Malavi Davi. Karibu tuende pamoja kusikiliza kisa hiki cha Binti Malkia. Jamani, simulizi hii ni simulizi nzuri kabisa. Simulizi hii inayokwenda kwa jina la Malkia Wangu. Malkia huyu alifanya kitu gani hasa? Ni kipi ambacho alikitenda ndani ya simulizi hii? Nikukaribishe tu ufuatane nami tangu mwanzo hadi mwisho uweze kujua nini ambacho kilikuwepo ndani ya simulizi hii. Karibu. Ni katika kijiji ambacho kilifahamika kwa jina la Mwatano. Humo kulikuwa na watu ambao walikuwa wakiishi kwa kufuata mila na desturi zao kama walivyoachiwa na mababu zao wao jinsi wanavyoamini. Miongoni mwa mila ambazo zilikuwa zikitiliwa mkazo sana ni mila ya kuweka ndani mabinti ambao walishafikia umri ule wa kutoka utotoni, yaani utu uzima. Mabinti hawa huwekwa ndani kwa muda wa miaka 7 na akitolewa hapo anakuwa amekwiva tayari kwa kuolewa. Wao wanaamini kuwa kufanya hivyo kwanza ni heshima, kwa sababu binti anakuwa anapata mafunzo jinsi ya kuishi na watu, tabia njema na kila kitu. Hivyo kwa wastani kuanzia miaka 12 hadi 13 binti huwekwa ndani kwa miaka 7. Anatoka amekuwa amekwiva na akiwa na miaka 19 mpaka 20 anakuwa tayari ni binti mzuri, na siku ya kutoka kwao huita kama siku ya mavuno, kwa sababu ni siku ambayo wazazi wa binti yule wanavuna. Kama mwanaume anakuwa amependa msichana, basi anaanza kujiandaa tokea anapowekwa ndani na siku anayotoka anapomposa kwa idadi kadhaa ya ng'ombe au pesa, inategemeana na makubaliano. Katika nyumba ya mwanamama mjane ambaye anafahamika kwa jina la Mama Mwamboka, ambaye alifiwa na mumewe miaka mingi sana, kama miaka 7 iliyopita. Hivyo maisha yake yalikuwa ni ya taabu sana akiwa na mwanaye huyo Mwamboka. Sasa siku hiyo mwanamama huyo alikuwa ndani akionekana kuwa na mawazo sana, mpaka binti yake akamuuliza, "Mama, una nini? Hebu niambie, nakuona kama haupo sawa, nini shida?" Acha tu mwanangu, wiki ijayo nataka kutoka nje, mazao ambayo nimeyaweka tumejibana kwa chakula ili niuze nikufanyie nikutoe kwa sherehe kubwa yenye nderemo na vifijo, lakini nahisi kuumbuka. Angalia shoga yako mwanae ametolewa kwa sherehe kubwa na kuposwa. Sasa wewe mwanangu, nawaza nitakutoa vipi? Aliongea mwanamama huyo ambaye naye binti yake Mwamboka alikuwa ndani anatekeleza mila na sasa anatakiwa kutoka. Mama yake anaumiza kichwa jinsi ya kupata pesa ya kuandaa sherehe kubwa. Usijali mama, haina shida. Mimi nitaendelea kukaa ndani mpaka siku nitakayopata pesa kidogo. Nitatoka saa mamangwe. Natamani nitoke nifanye kazi nitafute pesa, lakini siwezi, bado ni mwali. Hapana mwanangu, hutakiwi kutoka nje. Bibi zako wameshakufundisha wewe, na sasa ni ukae ndani usubiri kutoka na kuolewa tu. Sawa mwanangu, sije kunitia aibu. Mwamboka alinyamaza tu na kuitikia, lakini alionekana kama hatamani kuolewa kwa wakati huo, lakini hana jinsi. Alikuwa akiomba mwamba asije akatokea mchumba kumposa. Yeye hayupo tayari kabisa kuolewa kwa wakati huo. Mwamboka kabla ya kuwekwa ndani alipofikisha miaka 12, awali alikuwa akisoma na alifika mpaka darasa la 7 akafanya mtihani. Maendeleo yake shuleni yalikuwa mazuri sana, lakini ndo hivyo, muda ulipofika hakutekeleza mila Ulikuwa hana jinsi, aliachishwa shule na kwenda kukaa ndani. Japo aliumia sana, lakini ilibidi kuridhia sheria za kijiji chao. Tukiachana na huko upande wa mjini, kulikuwa na familia nzuri ya kitajiri ambao siku hiyo walikuwa na sherehe ya harusi. Ni kwamba kijana wao anaoa. Basi ikawa ni shangwe na vigelegele, watu wakila na kusaza. Mpaka ilipofika usiku ndipo wakapanda katika magari yao. Msafara kutoka ukumbini kuelekea honeymoon ulianza. Sasa wakiwa kwenye gari, maharusi ambao walikuwa ni kijana handsome alifahamika kwa jina la Hansi na mkewe Monica walikuwa wakifurahi kweli kweli. Hatimaye leo wametimiza ndoto zao. Siamini Monica, leo umekuwa wangu kabisa. Hakika nitakupenda siku zote za maisha yangu, mke wangu kipenzi. Asante sana Hansi, nafurahi kusikia hivyo, japo siamini kabisa kama leo tumefika kuweza kufunga ndoa. Nikikumbuka wakati tupo chuo tunasoma, wanawake wengi warembo walikuwa wakikufuata, wakikutafuta, yani, lakini finally wewe ni wangu, nafurahi sana. Basi wote walifurahi kweli kweli, si unajua tena hizi ndoa changa. Lakini walikuwa wanaendelea na safari, mara ghafla njiani walisikia kishindo na wote wakashtuka katika hali ambayo si ya kawaida. Wakashangaa gari yao ikianza kutoa moshi, hapo haraka ikabidi washuke. Mara ghafla Hansi alishuka na mtu ambaye hakumfahamu ni nani akampuliza dawa fulani machoni. Hansi akapiga kelele maana alihisi maumivu, ndipo Monica katika hali ya kumfuata mumewe akamkuta akiwa chini, hali ni mbaya. Haraka ikabidi amsogeze pembeni, huku na wale wasimamizi wakawasaidia tena. Ikawa hekaheka, furaha imeingia dosari. Basi habari ziliwafikia ndugu zao wa karibu, huku Hansi akiwa hospitali kwa sababu hali yake ndio ilikuwa mbaya. Hivyo walipofika hospitali haraka alipokelewa na kuanza uchunguzi, huku watu wakiwa nje, Monica mke wa akili ya kupita maelezo. Hata wazazi wao walipofika hawakuamini, sababu muda mchache walikuwa ukumbini wakifurahia kwa pamoja, lakini sasa ni huzuni kwao. Haijulikani ajali ilisababishwa na nini, na inavyoonyesha kuwa watu walikusudia, ambao ni wale waliompulizia dawa machoni. Hatujajua bado ni kina nani. Baada ya kama siku mbili kupita, bado watu walikuwa wanashinda hospitali. Ndipo mara ya kwanza wakapata nafasi ya kwenda kumwona mgonjwa wao na kumkuta amefunga machoni, hali ambayo hali ni mbaya, na dokta akawaeleza kuwa amemwagiwa kitu, yani vitu vikali sana, hivyo kuna hati hati ikachukua muda kidogo kupona. Taarifa zile ziliwaumiza na kuwaliza familia nzima. Mr. Ford ambaye ni baba mzazi wa Hansi aliwataka madaktari wafanye juu chini kuhakikisha kijana wake anakuwa salama kwa gharama yoyote ile ataimudu. Basi jitihada zilifanyika, lakini hazikufua dafu. Hansi alipata hitilafu machoni na kushindwa kabisa kuona. Madaktari wakaamua kumruhusu tu arudi nyumbani, palipobakia wamwombee dua, hao hawawezi chochote. Familia walirudi nyumbani, hata Hansi mwenyewe alikuwa akilia kama mtoto mdogo. Hali ile ilimuumiza sana, ile ina maana hawaoni familia yake kama zamani. Mr. Ford alianza heka heka kuandaa safari ampeleka kijana wake India na nchi kubwa kimatibabu. Hakuamini kama mwanaye hakuna dawa ya kumponya. Aliamini kwa kuwa na pesa basi kila kitu kitakaa sawa. Kumbe wakati mwingine pesa haisaidii, inahitajika imani, kupiga goti na kuomba. Safari ilikamilika na baada ya siku chache mama wa Hansi ambaye aliitwa Nelly ama mama Hansi na mumewe Mr. Ford walisafiri na Hansi mwenyewe kuanzia India kwa ajili ya matibabu. Nyumbani alibakia Monica ambaye alikuwa akilia kila siku, usiku na mchana, kila akikumbuka jinsi alivyokutana na Hansi. Ni kwamba Monica alikuwa ni binti yatima ambaye kusomeshwa kwake ni kwa tabu mpaka alipokutana na Hansi chuo akisomeshwa na kuwa karibu naye mpaka mapenzi yakaingia baina yao na sasa kufikia kufunga ndoa. Ina maana kwake hilo lilikuwa ni pigo sana. Pia alikuwepo Veronica, huyu ni mdogo wake na Hansi ambaye kwa sasa ndo alikuwa ameanza chuo mwaka wa kwanza. Amezaliwa wawili tu, naye hakuwa mtu wa kula wala kunywa wala kufanya chochote. Kutwa alikuwa akimlilia kaka yake huyo kipenzi ambaye alikumbuka maisha yao ya nyuma kwamba ni mcheshi, ana upendo, Hususani kwa wadogo zake. Hakika kwake ilikuwa ni zaidi ya undugu. Hata upande wa kazini kwa Mr. Ford, kwani baada ya Hansi kumaliza masomo ndo akawa kama mkurugenzi wao. Hakika alikuwa ni mcheshi, wote walimpenda sana. Basi ilipita kama wiki moja. Siku ya asubuhi Monica alipokea simu kutoka kwa namba ngeni ambayo ilimtaka aende mahali fulani. Kuna mtu alimuita. Monica alishangaa sana, lakini ikabidi afanye hivyo ukweni kwake. Alipoolewa walikuwa matajiri sana, hususan kipindi hicho wazazi wapo safarini. Magari yalikuwa yamejaa uani tu, ni kuchagua tu unayoitaka. Basi alichagua ili aondoke. Lakini kabla hajatoka, mara alisikia kitu na wifi yake Vero. Akamwambia, wifi, unaenda wapi? Kazini au? Ikabidi kwanza ashuke Monica kwenye gari. Hapana wifi, kuna mahali naenda, usijali. Sawa, nikadhani unaenda kazini sababu sidhani kama una raha kwa hali ambayo anayo mumeo hata ya kwenda kazini. Usijali wifi, sina raha kitu chochote, ila naenda kuonana na wenzangu, huenda wakanishauri kitu. Basi Monica akaamua kumficha wifi yake, kisha akaondoka zake na kwenda mpaka hiyo sehemu ambayo aliambiwa. Alipofika palikuwa na eneo, yani ni eneo ambalo kuna ujenzi wa ghorofa inaendelea. Sasa kwa kuwa hakukuta mtu pale, akaamua kumpigia tena simu ile mtu wa mwanzo. Hello, nimefika, mbona sikuoni? Panda juu ghorofani, ghorofa ya mwisho utanikuta. Monica japo alikuwa na uoga, lakini ikambidi aende, na alipofika alimkuta mtu huyo ambaye alipomtizama binti alitaka kuanguka, maana alipata mshtuko usio na kifani. Ah, Ahmadi, ni wewe? Aliuliza binti kwa kigugumizi sana. Ndiyo, ni mimi Monica. Ulidhani umefanikiwa kuniua, lakini nimepona Monica. Nataka uniambie kwa nini unataka kuniua? Kisa ulipata mwanaume tajiri na kuisahau yote nilikufanyia hapo, kipato changu kilikuwa kidogo kama haitoshi, ukataka kuniua Monica. Kwa nini? Kwa nini unataka kunifanyia hivyo eh? Niambie Monica. Monica machozi yalimtoka. Ina maana wewe ndio unahusika na kinachomkuta ni kilichomkuta Hansi, si ndio? Ndio, kama wewe ulivyotaka kuniua ulidhani ningefurahia. Kumbuka tulipotoka Monica, kumbuka. Aliongea kwa sauti ya ukali kijana yule ambaye aliitwa Ahmadi. Na pale pale Monica akakumbuka sasa jinsi ilivyokuwa. Ni kwamba miaka kadhaa iliyopita nyuma, Monica alipoteza wazazi, jambo ambalo lilimfanya aishi maisha magumu, kwani ilimfanya yani nyumba waliokuwa wakiishi ilikuwa ni ya kupanga, hivyo hakukuwa na uwezo wa kulipa kodi, kwani hakuwa na kazi, alikuwa bado ni mwanafunzi wa kidato cha pili. Ndipo katika harakati za kutafuta maisha alipata hifadhi na mwanamama mmoja aliyefahamika kwa jina la Bi Husna ambaye alikuwa akiishi Uswahilini akifanya kazi ya malishe maarufu kama mama ntilie. Sasa Monica akawa ndo kama mfanyakazi wake wakati wa kwenda shule. Binti alikosa, ilifika kipindi alikaa hata miezi 2 bila kufika shuleni. Miongoni mwa wateja wa Bi Husna alikuwa kijana Ahmad ambaye naye kwa wakati huo alikuwa ni kijana mdogo sana ambaye alitokea kwa Shinyanga akiwa na miaka 18 na kuja mjini kutafuta maisha. Ndipo akamwona Monica akiwa anachakarika pale kwa malishe. Kutokana na watu walikuwa bado wadogo, wakaanzisha kama urafiki. Urafiki wao ulifikia mahali jioni wanakutana na kupiga stori kadhaa. Sasa miongoni mwa stori hizo ndipo Monica akamhadithia Ahmad kwamba anahitaji kusoma lakini hana jinsi, maisha ni magumu. Ahmad aliguswa sana na uhitaji wa binti huyo. Alichokifanya akamtorosha kwa Bi Husna na kuishi naye kwake, ambapo alikuwa amepanga chumba kimoja, walilazimika kukaa wote, na usiku Ahmad alilala nje kwenye korido, chumba anamwachia Monica, na akafanya jitihada mpaka Monica anarudi shule, japo si shule ya serikali, kwani alifukuzwa kwa utoro wake. Hivyo alitafuta shule yenye ada nafuu na kupata nafasi, binti akaendelea na masomo. Kwa kazi ambayo Ahmadi alikuwa akifanya, ilimuia vigumu kupiga hatua mbele ya kimaisha, kwani alijinyima kwa kiasi kikubwa kumsomesha Monica mpaka alipofika chuo kikuu, ndipo ikawa nafuu kwake, kwani binti alipata tafu kidogo. Sasa walipofika mwaka wa tatu, Tokea Monica aanze chuo kwa wakati huo, Amadi alikuwa akiandaa mazingira wao kufunga ndoa, kwani walishapendana na kila mmoja alimridhia mwenzie. Ndipo Monica alikuja kusaliti na kubadili maamuzi mara baada ya kukutana na kijana Hansi ambaye alitokea katika familia ya kitajiri. Wakakutana chuo wote na kuanzisha mahusiano. Hansi alikuwa akimpatia pesa za kutosha binti, ananunua nguo nzuri na kupendeza, mpaka Amadi akamsahau kabisa. Na alipofika mwishoni wakaribia kumaliza chuo, Hansi alimchumbia kwa kumvalisha pete ya uchumba mbele ya wazazi wake, kuonyesha kwamba mara baada ya kumaliza elimu yao basi watafunga ndoa, na wote waliridhia hilo. Hali hiyo ilimpa wakati mgumu sana Monica kwamba atamwambia nini Amadi ili aelewe. Ndipo akaamua kufanya maamuzi magumu, ambapo siku hiyo alikwenda kwake akajifanya amemwandalia chakula na kuweka sumu ni ya Amadi apoteze maisha, kwani alihisi atamharibia katika maisha yake mapya ambayo anakwenda kuyaanza. Kwa bahati nzuri Amadi hakufariki, kwani baada ya kupata maumivu yale walitokea Wasamaria wema wakamwaisha hospitali akapata matibabu, na alipopona katika kuchunguza akagundua kwa binti Monica alifanya hivyo sababu anataka kuolewa, amepata mwanaume tajiri, na hapo ndipo Amadi aliumia na kuahidi kulipiza kisasi amuumize Monica. Yani hivyo ndio ilivyokuwa. Sasa turejee jinsi, yani turejee huko maisha sasa. Monica alikuwa analia sana na kumwomba msamaha Amadi, amsamehe kwa kile alichotaka kukifanya. Nisamehe Amadi, niahidi kitu chochote nami nitakupatia. Sema unataka kiasi gani cha pesa, japo kwa kuiba nikupatie gharama zako zote ulizotumia juu yangu. Unasemaje Monica? Unaongelea gharama? Vipi muda wangu niliopoteza kwako? Kama haitoshi, vipi kuhusu maisha yangu uliyotaka kuyalipa? Unaweza kufidia vyote hivyo? Au sababu umeolewa kwenye familia ya kipato, sasa unataka kujifanya jeuri? Sitakubali. Naomba utambue uwepo wangu kuwa nipo, na ili ibakie kuwa siri ni kufuata nitakachokisema kuanzia sasa. La sivyo nitasema ukweli wote katika hiyo familia yako, wakujua kama ni muuaji, uone kama ataendelea kukupenda na huyo mumeo hatopona kamwe, naye aumie kama nilivyoumia mimi. Kisha Amadi akaondoka zake na kumwacha Monica akizidi kulia. Binti alilia, yeye akalia na kulia tena. Tukiachana na huko upande wa kijijini, siku hiyo mama Mboka akiwa nje anatwanga mboga ya kisamvu ili kujipatia chakula cha mchana, mara ghafla alifika binti mmoja na kumwambia, shikamoo mama Mboka. Marahaba, hujambo Tunu? Ndiyo, sijambo. Mimi nimekuja kukwambia tu mama, maana nasikia watu wanaongea huko mtaani, huyo binti yako Mwamboka humo ndani anakaa miaka 10 au mbona hatoki nje? Wakati aliingia sawa, na mimi mwenzie nishatolewa, yeye vipi? Mama Mwamboka alijisikia vibaya kwa maneno yale, alitingisha tu kichwa kisha akajibu, usijali, naye atatoka tu, namwandalia shughuli, atatoka tu, kama ni mafunzo ameshamaliza toka, atatoka tu. Sawa, lakini natamani atoke ahudhurie harusi yangu. Mimi nishapata mume, mtoto wa mwenyekiti, kwani yeye bado? Mama Mwamboka akaona sabiti yule kunapoelekea ni kama kujitapa fulani hivi, kutafuta sifa. Akamjibu, huna lolote mwanao, hajapata hata mwanaume, ndio maana anaona aibu kutoka shauri yake. Kisha binti huyo akaondoka zake. Sasa Mwamboka akiwa ndani akawa anasikia maneno yale yalimuumiza sana, akaanza kulia. Ndipo mama yake akamsikia na kwenda kumbembeleza, nyamaza, usilie mwanangu, mambo ni ya kawaida sana. Mpaka hapa nimeona tofauti ya mafunzo baina yenu, huyu hajafunzwa mwali, kigeuko hawezi kuongea hivyo, na mkubwa wewe mwanangu, tulia wala usijali. Wakumbatiana na mtu na mama yake pale, walau wakapata furaha. Usijali, nitauza mazao kwa vyovyote vile. Wiki ijayo mwanangu nitakutoe nawe utoke, sawa? Akaambia sawa mama. Basi ilipita wiki moja mapo tukirudi upande wa nyumbani kwa Mr. Ford. Walirudi wakiwa na kijana wao bila msaada wote. Kila mahali waliambiwa kuwa amemwagiwa sumu kali machoni ambayo ni ngumu kutoka, hivyo Hansi maisha yake yakawa ni yale. Wazazi waliumia sana, ndipo mama yake Hansi Bineli Kuna shoga yake mmoja akamshauri kuwa wajaribu na upande wa pili. Shoga, usipokuwa makini mwanao utamkosa. Kijana wako mzuri, huenda karogwa huyu, lazima uhangaike. Kuna kijiji fulani nakitambua zamani sana, niliwahi kuenda hivyo. Twende kwa huyo mzee, atakupa dawa mwanao atapona. Katika hilo nipo tayari, hata sasa hivi nisaidie shoga yangu, naumia sana kiukweli. Sawa basi, kesho twende, wewe muage mumeo, tunaenda. Basi kweli kesho yake Bineli alifunga safari na shoga yake huyo aliyeitwa Mama Shania mpaka katika kijiji hicho walichokusudia. Walifika ikiwa ni jioni sana, na inasemekana kufika kwa huyo mzee hakuna magari, bali kuna kituo ulifika unaanza kutembea kwa mguu kiasi masaa 2 kupafikia, lakini kwa kuwa alikusudia hawakuwa na jinsi. Jioni hiyo waliposhuka wakaanza safari, lakini ghafla wakiwa safarini, mara wingu likaanza kutanda kuashiria kwamba muda wowote mvua inaweza kushuka. Radi za hapa na pale zikawa zinaunguruma, huku upepo mpaka wakaogopa, na pale hakuwa na sehemu kusema wangejibanza. Mama Hansi, naona kama itakuwa ngumu, sababu kadri tunavyozidi kwenda tutaupita msitu, utakuwaje na hii mvua, halafu ni usiku. Sasa tutafanyaje? Na hapa hakuna gesi, tungeenda kulala. Basi walianza kuumiza kichwa wasijue cha kufanya. Ndipo wakamwona kwa mbali mwanamama akiwa anatembea zake kuwahi kufika nyumbani kabla mvua. Wakamkimbilia na kwenda kumsimamisha, na mwanamama huyo alikuwa si mwingine ni Mama Mboka. Alikuwa akitoka katika mahangaiko yake. Habari yako? Salama, karibuni wageni wetu. Sijui mnaelekea kwa nani niwapeleke. Mwanamama huyo alikuwa ni mcheshi, mwali wa zamani, hivyo ni mkarimu kupita kiasi. Kiukweli tulikuwa tunakwenda kijiji cha tatu kutokea hapa. Kuna mtu tunamtafuta, lakini kwa hali ya hewa hii sijui kama tutafika salama. Hakuna walau nyumba za wageni? Hapana wapendwa, hapa kijijini hakuna, ila kama mtaridhia, naombeni muwe wageni wangu. Kesho mtaondoka na kwenda katika safari yenu. Basi walimshukuru, ikabidi waongozane mpaka nyumbani kwa Mama Mboka. Na alipofika tu ndipo mvua kubwa ilianza kunyesha ambayo iliwalazimu kupikia ndani, japo ni kuni, maana mvua ilikuwa sio ya kitoto. Ilipiga mpaka saa 9 za usiku. Asubuhi palipambazuka, wakati wanaaga sasa ili waondoke, walishangaa kuona wameshaandaliwa chai japo na mihogo ya kuchemsha. Binti Mwamboka alishaandaa na kuwakaribisha. Basi walikaa na kunywa, maana walikirimiwa kama wageni kweli kweli. Na alipotaka kuondoka, Bineli akatoa kiasi cha pesa kama 200,000 kuwapa, lakini Mama Mwamboka alikataa akidai kwamba hisani kawafanyia sio vizuri kulipwa, Mungu hapendi. Hivyo wakaagana na kuondoka zao, hawakusema kuwa wanakwenda wapi. Basi waliendelea na safari yao ambayo walipita katika misitu mikubwa na mwisho walifika katika kijiji hicho walichokusudia. Walipofika walisalimia vizuri na kueleza shida yao. Kwa hiyo walimfuata, lakini cha ajabu waliambiwa kwa mzee huyo hayupo, alishapoteza maisha miaka mingi iliyopita. Basi pozi liliwaisha, hata nguvu ya kurudi haikuwepo kwanza. Walikaa huku Bineli akianza kulia akiona ni kama kijana wake hawezi kupata dawa. Mama Shania alimsogelea Bineli na kumfariji, usijali, tutapata tu dawa, kwani hawa wataalamu wapo wengi. Turudi nyumbani, tutatafuta uwezekano mwingine, kila kitu kitakaa sawa, niamini. Hapana Mama Shania, naumia sana. Mimi nimekosa nini jamani mpaka mwanangu anamkuta haya Hansi? Hansi alikuwa kipenzi cha watu wengi, na nikamfanyia hii mwanangu. Alizidi kulia mama huyo mpaka baadaye kabisa alipokaa sawa, ndipo akaanza safari kurudi kufika eneo hilo waliloliacha gari. Ni mbali, jumlisha na jinsi walivyonyong'onyea kwa kosa la basi, walitembea hivyo mpaka jua likazama. Bado hawajafika, ikabidi tena waende pale pale kwa mama Mboka, yaani mama Mboka, kuomba hifadhi ili kesho ikifika waanze safari ya kurudi mjini. Mama Mwamboka alishawazoea, basi akawapokea vizuri, akawaandalia na chakula. Sasa wakati wa kula, Bineli hakuwa na hata raha ya kula chakula vizuri. Alikuwa na mawazo juu ya kijana wake, ikabidi Mama Mboka amuulize, samahani kama nitakukwaza ndugu yangu, lakini naona tokea umefika hauna raha. Vipi kuhusu safari yenu? Kuna chochote kimetokea?
Bineli alianza kulia kama kawaida, alihisi uchungu sana. Wahenga husema ficha maradhi basi kifo humuumbua. Sina furaha mimi, tumekuja nahangaika dawa ya kumponya kijana wangu. Siku yake ya harusi walivamiwa na watu wakamwagiwa dawa ambayo imemfanya mpaka leo haoni. Tumehangaika upande zote bila mafanikio. Huyu ni rafiki yangu alikuwa amenileta huku hapa kijiji cha mbele kwamba kuna mtaalamu, ndo tumekuja, lakini tumemkuta kumbe naye hayupo. Naumia mimi, naumia sana. Aliongea mwanamama huyo kwa uchungu. Hata mama Mboka machozi yalianza kumlenga katika macho yake kwa jinsi alivyokuwa anamwonea huruma mwanamama yule. Pole sana tena sana, sikujua hilo mapema, ila niseme hatujachelewa. Ipo siku Mungu atalisikia hilo, yaani atasikia kilio chako. Yupo babu yangu mlezi ambaye haishi hapa, anakaa mlimani huko na huwa haonekani na watu, kuhofia maisha yake, kwa sababu kipindi alipokuwa akiishi hapa kijijini na sisi, kutokana na uwezo wake Mungu alimjalia kuweza kuwaombea na kuwapatia dawa watu kisha wanapona. Akachukuliwa kama ni mchawi, akatishiwa kuuawa, hivyo ndipo tukamuondosha hapa. Anakaa huko mbali sana, kufikia kwenda na kurudi ni safari ya wiki 2. Unapita msitu mikubwa hapa katikati, na yupo mtu mmoja ambaye anaweza kwenda sababu ana uwezo wa kuongea na babu yake na akamuelewa, na huyu binti yangu Mwamboka. Bineli mpaka mama Shani walishangaa sana, japo Bineli ni kama alishakata tamaa, hakumwamini kwa haraka haraka. Bineli akajibu tu, mimi naona sasa basi acha turudi tu mjini nikaendelee kutafuta tiba hizi. Hizo wiki 2 ni nyingi kusubiri, lakini mtume binti yako aende, nadhani kama atafanikiwa tutawasiliana. Nawaza binti yangu huyu bado mwali, hajatoka nje na siku zake za kutoka zimeshafika, lakini nimeshindwa sababu sina pesa, ila nikifanikisha kumtoa nitamtuma aende. Kumtoa na gharimu kiasi gani? Mimi nitakupatia pesa na endapo akifanikiwa basi tutawasiliana, nitaacha namba zangu za hapa za simu, mtanipigia. Basi walikubaliana na kesho yake Bineli aliwapatia pesa kiasi shilingi 700,000, kisha akaachia mawasiliano yake na kuondoka zao. Ilikuwa ni furaha kwa mama Mboka na binti yake akaanza kupanga bajeti yao ya sherehe, kwani mchele walikuwa nao, hivyo nyama na vitu vingine kama shilingi 200,000 tu, zingine kwao zikawa kama nyongeza. Mama Mboka akawaangalia, aliwaaga jirani zake kwa maandalizi, na alipokamilika hatimaye shughuli ilifanyika. Binti alitolewa nje, watu wakampongeza. Ina maana sasa ameshakuiva kwa mafunzo, na maana hata akija mchumba ni ruksa kwake kuoa. Upande wa mjini kule Bineli alipofika alikuwa busy tu, sio kutulia nyumbani, anahangaika kutafuta dawa kwa ajili ya kijana wake, lakini juhudi zake zikagonga mwamba. Kweli pesa wanazo, lakini haziwasaidii kwa wakati huo. Wakati huo binti Monica alikuwa chumbani na mumewe Hans ambaye kwa sasa haoni chochote, ni mtu wa kulia tu, kwani hata chakula mpaka alishwe. Monica akawa anamhudumia kama mkewe, kumwogesha, kumbadilisha nguo ni kazi nyingine. Basi walipomaliza walikaa kitandani, Monica akamlaza Hans katika miguu yake na kuanza kumfariji. Usijali mume wangu, hakika utakuwa sawa, ipo siku utapona tu. Sawa, lakini Monica, naomba uwe mvumilivu mke wangu kwa kipindi hiki. Usijali kuhusu hilo Hans, mimi ni mkeo na tumefunga ndoa ya kisheria, siwezi kukusaliti kamwe. Sasa wakati wanaongea pale, mara ghafla simu ya Monica ikaita, na alipoitizama alikuwa ni Amadi ndo akampigia. Haraka haraka Monica akaikata ile simu kabla Hans hajasikia, kisha akatoa mlio na kuendelea kupiga story. Nikwambie kitu mke wangu, naomba pamoja na mimi kwa sasa, wewe ni faraja yangu kubwa. Si unaona mama na baba anavyoonekana yupo busy kuhangaika kubadilisha madaktari kila kukicha kwa sababu yangu. Hivyo wewe naomba uwe karibu yangu, sitamani uondoke karibu yangu hata sekunde moja. Sijali mume wangu, na kuahidi kuwa karibu na wewe. Basi Hans akafarijiwa kwa kiasi fulani, akakaa pale katika miguu ya mkewe mpaka usingizi ukampitia. Basi Monica alipoona Hans amelala, akachukua simu yake na kutaka kukuta SMS nyingi kutoka kwa Amadi. Alipofungua ile ya mwisho Alikuta ikisema nipo njiani nakuja. Kusema ukweli wote, hufai kuwa mkewe. Yaani hufai kuwa mkewe hata kidogo. Tuone jeuri yako inaishia vipi. Monica alishtuka haraka akatoka kitandani na kwenda nje kumpigia simu Amadi. Tafadhali naomba usije Amadi. Nilikuwa na Hansi nisingeweza kupokea simu na kuomba tafadhali. Bahati yako nilikuwa nakaribia kufika sana, nakupa dakika 10. Njoo kuna mahali nitakutumia uje, nina shida na wewe mara moja. Monica ikabidi akubali, maana alihofia ukweli wake usije ukabainika. Kwa kuwa Hansi alikuwa amelala, akaondoka kimya kimya, akachukua gari kuelekea huko alipoambiwa aende. Upande wa Mwamboka akiwa na mama yake walikuwa wakiandaa sasa hiyo safari. Binti anaondoka kwenda mlimani kufuata dawa. Inasemekana kuna mzee ambaye ana maono, anaweza kumwombea dua ikabarikiwa. Najua mwanangu utapitia milima na mabonde, na kuomba kwa uvumilivu, na hii utanidhihirisha kwamba umefunzika, unajali na kufanya kile unachotumwa. Usijali mama, kikubwa niombee na kuahidi nitarudi salama, na naomba niondoke usiku huu, niuzoee usiku nikiwa safarini, ili hata kesho yake niwe nimezoea, kwani usiku ndo huwa unatisha kuliko mchana. Mama Mwamboka mpaka machozi yalimtoka kumhurumia binti yake huyo, kwanza pekee, halafu inabidi aende huko mbali sana kwa sababu tu ya kufanya hisani. Upande wa Monica alifika katika eneo ambalo aliitwa na Amadi waende kuonana, ni katika kinyumba ambacho Amadi alipanga. Naomba uniambie Amadi, unataka nini? Ah, unanijibu kwa dharau sio? Ni wakati wako wa kulipia kwa ulichokifanya Monica. Angalia maisha duni ninayoishi. Nahitaji pesa nikapanga nyumba kubwa na nzuri. Amadi, kwani unaniomba pesa nyingi kiasi hivi? Hali ya kuwa kazi nimesimama kwa sasa sababu ya Hansi. Nitatoa wapi pesa? Kwani wewe si umeolewa katika familia ile? Kufuata utajiri wa pesa sizipo? Kazi kwako, nachokitaka ni hicho, nakupa siku 3 tu. Monica alibaki njia panda. Kweli kwake sasa ilikuwa ni kama mtihani. Alijuta kufanya maamuzi yale ya kutaka kumuua Amadi. Sasa hivi majuto yanamkuta. Sasa upande wa nyumbani, Bineli alirudi nyumbani kutoka katika mihangaiko yake ya kumtafutia mwanaye dawa. Siku hiyo alirudi na dawa ameipata kutoka kwa mganga mmoja ambaye alielekezwa kwenda na alipewa sharti kwamba akifika tu amuogeshe na dawa ile. Sasa alipofika akashangaa kumkuta Hansi akiwa ameshaamka na yupo peke yake, ndipo akajaribu kumuita Monica lakini alikuwa hayupo. Alikuwepo ni binti tu, binti yake Vero. Ikabidi aitike. Mama, mbona anamuita sana wifi kwani hayupo? Ndio. Nimemkuta mwanangu yuko peke yake. Ina maana pamoja na hali hii aliyokuwepo naye bado anashindwa kukaa naye karibu. Hansi hakupenda kusikia vile mkewe anasema vibaya, akamtetea. Hapana, Monica alikuwepo na mimi sema nilisinzia kidogo na hisi atakuwa hajaenda mbali, labda akaenda dukani. Kwani najua mke wangu hawezi kuniacha peke yangu kitandani, na akaenda mbali. Basi Bineli akasikitika kusikia vile, akajikuta anamsogelea kijana wake yule na kumkumbatia. Punde ndo alifika Monica na jinsi alivyoonekana na huku ameshika ufunguo wa gari ilijidhihirisha wazi alikwenda mbali kidogo, sio kama alivyosema Hansi. Mama, samahani, nilitoka mara moja, kuna rafiki yangu aliniita kwamba amesikia kuna sehemu kuna mtaalamu wa masuala haya, hivyo nilikwenda kumsikiliza. Ilibidi binti ajihamu mbele ya mkwewe, maana alishahisi kuwa atakuwa alikwazika. Oh, kuhusu hilo ndo shaka kabisa. Nachoshukuru zaidi ni kwamba hata mwenyewe mumeo anakujulia sana, sababu ametuambia kuwa huwezi kumwacha peke yake, labda kuna dharura, na kama ni hivyo tuambie kiasi gani cha pesa kitakacho tutosha haraka uende ukajaribu, maana tupo katika hali ya kujaribu, hatujui hapo tutapata msaada. Sawa mama. Basi Monica akamsogelea Hansi na kumbusu. Alafu kuna hii dawa nimepewa, andaa umwogeshe nayo, kama ni mkosi basi utatoka. Aliongea mwanamama yule kwa sababu Monica ndo mke wa Hansi, hivyo mambo ya faragha kama hayo lazima ufanye mkewe. Haraka Bineli na Vero akaondoka chumbani hapo na kumwacha Hansi na Monica wakiwa anamwandaa.
ili akamuogeshe na hizo dawa, maana sasa wanaamini kwamba eti kama na mikosi karogo kupitia dawa ile akioga basi atapona. Monica alifanya kama alivyoambiwa, alimkogesha na kumvalisha nguo safi nzuri, kisha akamweka kitandani akae. Niambie usiku huu utakula nini nikuandalie? Kwa ni mke wangu Monica, unanijulia vizuri sana. Andaa chochote ambacho unahisi nitapenda. Sawa, na kuandalia ndizi na maini. Sawa. Basi Monica akatoka na kwenda kumwandalia mumewe huyo chakula cha usiku ambacho ni ndizi na maini, huku akilini mwake akiwaza kuwa anatakiwa ataje kiasi cha pesa ambacho kitakidhi kwa kwenda kumpangia nyumba Amadi akae pazuri, kwani alikuwa akifanya kazi katika kampuni ya baba mkwe wake akiwa na mumewe, na sasa amesimama kumuuguza mumewe. Hana pesa hiyo, hivyo njia pekee ni kudanganya. Nitasema kiasi gani kinahitajika jamani? Sijui nitaonekana nina tamaa, lakini sina jinsi. Amadi asije kuniharibia jamani. Alijisemea binti huyo, yani kila akifikiria Amadi kichwa kilikuwa kinamuuma. Upande wa Mwamboka usiku huo alikuwa ameshaondoka nyumbani kwao akiwa amebeba vyakula na maji ya kutosha ambavyo vinafaa katika akiwa njiani. Pia alikuwa na tochi yake anamulika mbele kupata kuona vizuri. Binti alikuwa akiogopa sana, lakini akakumbuka kwamba wakati yupo ndani mkoleni alifundishwa kuwa sasa anakwenda kwa binti ambaye atakuwa na majukumu, hivyo inapaswa kuwa jasiri wakati inapobidi kupambana na matatizo. Asijali ukubwa wa tatizo, bali atafute namna ya kulikabili. Hivyo binti akapata ujasiri kuwa anatakiwa kupambana, wala asiwe mwoga, kwani ameshakuwa binti sasa. Binti aliuanza msitu ambao ulikuwa mkubwa na wa kutisha mpaka mwili wote ukawa unamsisimka, lakini alikaza moyo konde na kutembea. Baada ya masaa kama 5, binti alipata uchovu akahisi usingizi. Hivyo akasogea pembeni ambapo palikuwa na mti, akatoa kitenge chake ambacho alipewa na mama yake na kujifunika. Kutokana na uchovu, usingizi haukuchelewa kumpitia. Alikuja kushtushwa baada ya kuhisi mungurumo ambao sio wa kawaida. Binti haraka akachukua tochi yake ile anamulika akaona ni simba anakuja mbele yake. Haraka alinyanyuka na akabeba mzigo wake na kutoka mbio huku akiomba Mungu, maana hali ilikuwa ni mbaya. Kuja kutahamaki, simba yule naye alimuona akaanza kumkimbiza. Hapo ndo binti uzalendo ulimshinda, akaanza kupiga kelele akiomba msaada, na eneo lile hapakuwa na mtu, na mtu angemwomba nani msaada? Binti alikimbia kiasi dakika 40. Alifika mahali akachoka, sasa akawa anakohoa na simba yupo jirani yake akimfukuza chupuchupu amkamate. Ndipo binti alijikuta amedumbukia mtoni. Kumbe mbele kulikuwa na mto mkubwa ambao unasafirisha maji kwenda eneo fulani. Hivyo Mwamboka alipodumbukia naye ukaanza kumsafirisha. Hivyo binti akapiga mbizi za kutosha kwake ikapona pona kukamatwa na simba. Sasa upande mjini kwa akina Hansi, kwa muda huo walikuwa wamelala. Ndipo Hansi akashtuka kutoka usingizini mpaka mke Monica naye akaamka. Hansi, una nini? Mbona umetoka kwa sauti? Niambie mume wangu, umeota nini? Acha tu mke wangu, njoo karibu yangu nikukumbatie. Basi Monica akasogea kifuani kwa mume na kumkumbatia. Lakini umenishtua sana. Haya, niambie umeota nini? Ndio maana nilitaka kwanza kukumbatia ili nijue kama upo salama, sababu nimeota kipenzi changu, malkia wangu, upo katika mazingira hatari sana, upo msituni unakimbizwa na simba, halafu mbele yako kadumbukia katika mto mkubwa sana. Yaani nimeumia sana. Ndoto ikaishia hapo. Hata Monica aliogopa kusikia vile, akahisi au huyo ni simba ambaye mume amemuota ndo Amadi ambaye anamkimbiza na mbele akaingia katika mto, au kumbe mbele ataingia katika matatizo. Ilibaki fumbo katika kichwa chake, na kwa wakati huo yupo ambaye kweli tukio hilo limemkuta naye si mwingine ni Mwamboka. Sasa hatujui ndoto ya Hansi imelenga wapi. Tusonge mbele. Asubuhi alipambazuka, wakati Monica anatoka kwenda jikoni kumwandalia kifungua kinywa mumewe, mara alikutana na Mr. Ford ambaye ni baba mkwe wake. Baba, shikamoo. Mara baba, mzima wewe? Mzima kabisa babangu. Vipi kuhusu mwenzie, ameamkaje? Hajambo baba, ndo nataka kumwandalia chai hapa. Okay, sawa. Jana mamako ameniambia kwamba kuna mahali umepata mtu ambaye anaweza kutusaidia tatizo letu. Maana jana nimejaribiwa dawa nadhani kimya mpaka sasa hivi. Hivyo Na kuingizia 2 milioni kwenye akaunti yako, nadhani itakufaa kwa safari yako. Ndio baba, nashukuru sana tena sana, hakika itanitosha kabisa. Basi usipoteze muda, jiandae kwa ajili ya safari. Monica alifurahi sana kwa sababu alikuwa akiwaza kuhusu kupata pesa na sasa ameshapata pesa, hivyo akawaza ampeleke Amadi kisha amwache, lakini kuhusu dawa akishinda atadanganya vivyo. Upande wa Mwamboka naye asubuhi hiyo alifika mpaka eneo fulani akaganda, yani maji yalipungua akawa machache, hayakuweza kumpeleka mbele. Binti kuja kushika mwilini, alikuwa amelewa tepetepe, tochi yake akawa ameiangusha katika hali ya kusombwa na maji, ila mzigo wake ndo alikuwa ameushika bado. Basi binti akajikongoja na kutoka mpaka eneo kavu, akakaa akafungua mzigo wake akatafuta, ulishafunguka, vyakula vilishamwagika mwagika, alibaki na maji tu. Sasa nitakula nini jamani, na safari bado ni ndefu. Ee Mungu, nahisi njaa sasa, lakini nashukuru kwa kunilinda, nipo salama mpaka sasa hivi, sijadhurika na simba wala maji haya. Alishukuru binti kwa uzima aliobaki nao, akaamua kuinuka sasa kuangalia uelekeo wa kwenda kama jinsi ambavyo mama yake alimuelekeza, maana hapo alipoteza uelekeo, hajui hata yupo sehemu gani, ila hajikunjua kile alichokijua yeye anapokwenda ni mbali. Basi Monica alipomaliza mambo yake akajiandaa na kumpigia simu Amadi, akamtaka akutane naye pale wanapokutana, kwani tayari alishakuwa na pesa. Kweli alifika na akaonana. Chukua hizo 1,500,000, unaweza kupanga nyumba nzuri ukalipa kodi hata kwa miezi kadhaa, kisha naomba uniache mpaka baada ya miezi 3 ndipo utakaponitafuta nikupatie pesa. Nitakuwa nimeshapata pesa. Unaongea kirahisi? Tambua ulikuwa mpenzi wangu, na Waswahili husema penzi la dhamani halifi. Sasa vipi wewe Monica unaleta penzi la zamani? Kumbuka usiniache, yani usiniachie ambacho usiache mbachao kwa msala upitao. Amadi, naomba uniache. Kama ni kosa lishatokea, naomba usiniadhibu kwa hilo, sababu nimeshajitolea kwa kusaidia kubadili maisha yako kadri niwezavyo. Zaidi ya hivyo, sina kingine nachoweza kukifanya. Ilifika usiku upande wa binti Mwamboka alishatembea kutwa nzima, njaa inamuuma, hana chakula zaidi ya matunda alivyokuwa anachuma njiani, anakula anajumlisha, ndo kwanza siku ya kwanza inaisha. Binti aliona ugumu mbele yake, akataka atafute mahali akae, lakini mara ghafla akaona kitu. Alijibu Monica kwa hasira, kisha akaondoka zake, maana alichoshwa na karaha za Amadi. Msikilizaji, unahisi ni kitu gani kinafuata? Basi nikusihi tu usikose sehemu ya pili ya simulizi hii kujua nini kilifuata. Hii ni Mtungi Simulizi na mimi ni Trish mama binti Homolaki Davi. Asante.